Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Hatimaye niko hapa katika uwanja wa ndege, hatimaye niko hapa mwakilishi katika nchi yenu ya Burundi. Mimi ni msemaji wako na hatimaye tunarudia nyumbani nikiwa kama kiongozi wa Al Huda TV Burundi, lakini chini ya mufti wa Burundi Sheikh Shaban Ali. Allah akubariki mufti wangu, tumesema mengi, umetusaidia mengi, umetupa vibali. Yupo kadhi wa Kiislamu Sheikh Hassan Nyamweru, baba yangu, wito wako, ushauri wako, leo nimekuja kutimiza kile ambacho tulichokifanya. Umetuahidi kwamba tuendelee kutumikia Uislamu, umetulea sana kadhi Sheikh Hassan Nyamweru ili tuendelee pia kuupambania Uislamu kwa namna moja wala nyingine. Matunda na historia kubwa ambayo tumeifanya South Africa katika mji wa Cape Town. Hatimaye shukrani zangu za dhati kweli kweli zende kwa watu wote ambao wako kwenye mitandao ya Facebook. Kwa kweli mimi naona kwa namna mnavyopambana, kwa namna mnavyonipenda, kwa namna mnavyoonesha moyo wenu wa mahaba kwangu, mahaba yenu na mapenzi yenu huko kwenye mitandao ya Facebook. Allah tabaraka wa taala kulipeni kheri. Kupitia katika akaunti yetu ya YouTube pia, nyinyi ambao tuko pamoja kutoka nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali. Leo mtoto wenu anatoka katika ardhi ya Cape Town anarudi nyumbani, mchezea kwao utunzwa. Nategemea kwamba mapokezi nyumbani yatakuwa ni makubwa na mazuri sana. Namuomba Allah tabaraka wa taala atuweke nuru na baraka katika yote ambayo tuliyoyafanya hapa. Msafara huu pia ulikuwa uko chini ya udhamini, ulipokuwa chini ya udhamini wa Agence Kariakoo. Kwako pia Mungu akulipe kheri, akuwekee baraka katika kazi yako, kila hatua zako. Riski kama iko mbali, Mungu ajiongeze karibu. Na hii ni Al Huda TV Burundi, itaendelea pia kushirikiana na wewe pia kwa namna moja wala nyingine. Masjid Mukhdalifa chini ya amiri, chini ya kiongozi, chini ya kaka yetu Sheikh Abdul Hamidi. Allah tabaraka wa taala atukutanishe. Milima haikutani, ipo siku insha Allah tutakutana tena, na kama tukukutana hapa yaumul qiyama, tumuombe Mungu atukutanishe na kutuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi pia mpenzi wa yote ambayo tulioyafanya haya katika Masjid Muhajiruna, tulifanya mengi makubwa na mazuri pia, umeonesha mahaba mazito kwangu pia. Namuomba Allah tabaraka wa taala, Sheikh Abdallah, Allah akubarikie, akuwekee nuru baraka katika uongozi wako. Mungu akuwekee nuru kwa kila hatua zako zote, lakini kwa viongozi wazima, kwa maamuma wazima, alal jamaa, mmoja mpaka mwingine wa masjidi. Kwa kweli mmetuonesha mazuri, mmetuonesha baraka zenu, mmetuonesha kwamba sisi ni watoto zenu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwekeeni nuru na baraka. Mashehe wamepita wengi sana na wamekuja wengi hapa Cape Town, lakini Al Huda mmeifanya namba 1 katika maisha yenu. Al Huda mmeifanya kwamba ni ya kwenu pia. Zawadi zangu kwenu ni kumuomba Allah tabaraka wa Ta'ala atujalie sote kheri na baraka katika mengi ambayo tuliyoyafanya. Tulishirikiana pamoja nikiwa na shekhi wangu Sheikh Aboubakar Misigaro, amebeba jukumu lake likubwa na darsa mbalimbali, lakini nimetembea sehemu kubwa na nzuri sana, lakini tunaenda nyumbani, makubwa tunaenda kuyafanya baina ya Al Huda, baina ya Waislamu hapa Cape Town, chini ya taasisi zote mbili kubwa mama, tunaenda kupandisha sauti zao, tunaenda kuonesha nguvu. Waliokuwa milimani mnateseka kwa maisha yaliyokuwa mazuni, mkombozi wenu amepatikana. Waliokuwa katika vijiji, tabu, shida za maisha, mkombozi wenu amepatikana. Si wengine, ni wale wale makundi mawili tu. Masjid Muhajiruna watafanya makubwa kwa ajili ya kuweza kuwatoeni chozi mliokuwa nazo, lakini pia Masjid Mukhdalifa hawatakuacheni sana, hawatakuacheni sana. Vijijini alhamdulillah, hamtakosa kidogo, lakini sabuni mtapata. Kinachohitajika kwenu ushirikiano na nguvu za pamoja, wana Al Huda kwa ujumla wake. Mungu akubarikini, akuwekeeni nuru na baraka. Mimi ni Hamza Mahane na ninayapokea maswali machache ili niweze kupaa na kuweza kusafiri salama, na Mungu atufikishe salama.
Niite Big Rama kutoka Muzdalifa TV hapa Cape Town nchini Afrika ya Kusini. Leo tukiwa tunajumuika na Al Huda TV Burundi katika masaa machache ambayo tuko naye hapa, ambako tumeweza kudumu naye kwa takriban siku 20, Al Huda TV ikiweza kurusha ima gurudumu la Uislamu duniani kote kwa ujumla. Na leo nikiungana na ndugu yangu kutoka Al Huda TV Burundi, kutoka nchini Burundi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam shekhe wangu.
Tumefurahi sana na ujio wenu hapa nchini ambako tumeweza kunufaika na kufaidika mengi, na tumetamani kubaki na nyinyi hapa, lakini mapenzi ya Mungu yametufanya tena tuweze kutengana na nyinyi kurudi nyumbani. Una ujumbe gani kwa watazamaji wa Kiislamu kwa ujumla?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa na machache katika maswali haya, mimi ujumbe wangu mkubwa sana ni uanzie kwa ndugu zangu wa hapa South Africa. Ujumbe wa kwanza ni mshikamano, kwa sababu ili tufaulu sisi katika Uislamu, ili tufaulu sisi katika matendo yetu, pasina kuwa na mshikamano hatuwezi tukaweza. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, licha ya kuwa mtume, licha ya baraka alizozipewa, lakini alikuwa na maswahaba zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ana lengo wale maswahaba ni kwa sababu washikamane. Ndio maana wakakuwa wakina Aboubakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakina Umari walikuwepo radhiyallahu anhu.
Radhiallahu anhu.
Hao watu wameshikamana na mtume, na ndio maana leo mimi na wewe tumeitwa kwa Waislamu kutokana na haya makubwa ambao waliyofanya. Sasa ukitazama hawa walikuwa wanashikamana, hakuna kufaulu hapa duniani pasina kushikamana. Hata mashirika haya ya ndege leo unaona hawa watu wanaingia, huyu anatazama mizigo, ni kushikamana. Kwa na sisi ili tufaulu hapa Cape Town, mshikamano ni jambo la muhimu sana. Ima ujumbe mwingine kwa Waislamu pia, mimi ni waombe kwa sababu wameshikamana na mimi sana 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 na sana. Ukitazama watu ni wengi, watu wananiona katika mataifa mbalimbali. Mimi kuna watu wananipigia wako Uingereza, maskini ya Mungu sijui hata kama ndafika Uingereza, lakini kwa mapenzi ya Mungu iko siku nitapafika.
Inshallah.
Lakini hawa mpaka wananiona wanashikamana na mimi. Hii Al-Huda mpaka unavyoiona hapa haiji tu eti ni Hamza peke yake. Nyuma ya Hamza kuna mashehe, nyuma ya Hamza kuna maamuma, nyuma ya Hamza kuna wewe, nyuma ya Hamza kuna Aboubakar Misigaro, nyuma ya Hamza kuna Mufti. Kwa hiyo huyu Hamza yeye ni nembo tu ya mbele. Yaani mimi ni kama nembo, lakini nyuma yangu mimi nabeba bendera ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaona mimi nimekuja, nimepambana, nimeuwakilisha Uislamu. Ili ninalolifanya faida yake nitakuja kuona siku ambapo naingia kaburini, na Mungu anijalie haya ninayofanya ndani yake yenye ikhlasi, kwa sababu naweza nikasema haya, kumbe mtu akasema ah, sasa yule jamaa vipi, mbona anajionesha?
Amin.
Yote ikhlasi katika nafsi na kumuomba Mungu ajalie yote nayafanya iwe nuru katika maisha yangu.
Kwa faida ya mtazamaji wetu, kwa maneno machache tuachie wasia wako.
Wasia wangu mfupi sana, mimi nahakikisha kwamba katika maisha yangu nisionekani Hamza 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 tu kila siku, kwa sababu kuna kufa shekhe, naweza nikafa. Hii Al-Huda mtu atajiuliza nani anabaki nayo? Hamza anaweza akakufa, nani atabaki na hii mikakati ya kupromoti Uislamu? Ndio maana umeona nilivyofika mimi hapa Cape Town, jambo la kwanza nimeanza kuandaa vijana na kuweza kuwafundisha wao watangazaji. Na mimi nilikuwa na uwezo wa kusema ile siku ya Laidi ndio siku sasa nataka wamuone Hamza, Hamza ni nani? Lakini nimeona acha nimpe nafasi kijana, na amefanya makubwa. Na Burundi pia wako kaka zangu ambao wanapambana pia baada ya kwangu. Naweza mimi hata leo nikafa. Hii kazi wako watu ambao wataiendeleza. Wako ndugu zangu wa Shamsudini TV ambao hawa wanapambana kadri na uwezo. Wako ndugu zangu wa Al-Amnu TV, hawa wanapambana kadri na uwezo. Wako ndugu zangu wa Amigo TV, hawa wanapambana kadri na uwezo. Wako ndugu zangu wa Raisi TV, hawa wanapambana kadri na uwezo. Na wako ndugu zetu wa Anusra TV, hawa wanapambana kadri na uwezo. Pamoja na TV zingine ambazo zinazokuja, ziko Mbambara TV, hawa wanapambana kadri na uwezo. Lakini ili hawa ambao niliowataja, ili wafaulu, wasimuoni Hamza kama mpinzani wao, na mimi nisiwaoni kama wapinzani wangu, tutafaulu. Lakini mimi nikijiweka mwakili kwamba hizi TV ambazo zipo ni wapinzani wangu, wallahi siwezi nikafaulu. Na wao wakijiona kwamba Hamza ni mpinzani wetu, tushindishane, hatutafaulu. Nia yetu, lengo letu, tushikamane shekhe, tupambane shekhe, hizi TV zote ziweke nguvu za pamoja, tutafaulu yaumul qiyama. Nisipokuwepo maneno yangu yanaweza akakuwa shahidi. Hizi TV zote nilizozitaja, nafsi yangu ni nyeupe kabisa. Ndio maana walivyotangulia wao wameenda Tanzania, walifanya mazuri, nimewasifu, na mimi nimekuja huku pia wananisifu katika ndugu zangu wa TV mbalimbali na mpaka zingine. Tuendelee kupambana. Juzi jana nimepigiwa simu na African TV, African TV inatamani hutuba za Ijumaa za mashehe pale Burundi ziwe zinapita. Mimi nina mwaliko wa kwenda Dar es Salaam. Lengo ni kwenda kusoma mikakati tunafanyaje ili hutuba za mashehe Burundi ziwe zinapita African TV. Shehe, ili kufaulu hilo ni lazima hawa watazamaji wetu waje kutusapoti, kwa sababu sitaenda Dar es Salaam kwa kuitazama Hamza tu peke yake. Ndio maana nimependa katika hikma ya tunzo ambayo niliyoipewa pale mwisho, hawakuandika Al-Huda, wameandika TV zote. Bimaana mimi nilikuja kuwakilisha wote, ili pia nimelipenda na Mungu awabariki katika hilo.
Nikusifu sana kwa kuwa wewe ni kijana mdogo ambaye umefikiria mpaka fikra ya kufungua kituo cha TV online ya Kiislamu ambayo imekuwa inapeperusha mambo mengi ya Kiislamu. Baada ya Hamza Mahane, unaiona wapi Al Huda TV Burundi?
Mimi baada ya Hamza Mahane, Al Huda TV mimi naiona inaenda kukaa katika chaneli ya Azam, kwa sababu yote yanawezekana kupita katika kingamuzi cha Azam. Hii ni moja katika ndoto yangu inshallah, na Mungu aniwezeshe na nitafaulu.
Insha Allah. Amin.
Jambo la pili, Al Huda inataka kufungua redio yake kabisa, Al Huda FM, kwa sababu baada ya kuona kwamba ulimwengu hivi unakwenda kwa kasi, watu wanasikiliza miziki sana. Kwa hiyo nina ndoto ya kukamilisha Al Huda FM na nishafika katika 80%. Kwa hiyo muda si mrefu nitakuwa nimeipaza frequency ambayo watu watakuwa wanaikaa wanaisikiliza Al Huda FM. Lakini baada ya hapa si tunatengeneza interna ya waingia dini ambao watakuwa wakisilimu na kuja kwetu na kusoma. Haya ni moja katika ndoto zangu. Mwisho kabisa nimalizie na kwa watazamaji wote watutazame. Mimi sijatoka katika familia ya Kiislamu. Mimi baba yangu alikuwa ni Mkatolika. Baba yangu mimi alikuwa anaitwa Giukuzi Pascal. Kwa watu wa Kinama wanamfahamu sana, Bukrasazi barabara ya 4. Alikuwa ni Mkatolika. Na sio kusema alikuwa Mkatolika, mimi katika maisha yangu nishaingia katika kanisa. Mimi katika maisha yangu, Mungu anisamehe katika makosa niliyoyafanya.
Amin. Amin.
Kanisa la Kinama barabara ya 20, zamani wanapaita kwa Uyengero au Yagamukama, mimi nimeingia mle ndani. Mchungaji pastero wa pale alikuwa anaitwa Pastor Chanjo Kasongo Emmanuel, mimi nilikuwa mle ndani. Katika vijana, katika waliokuwa wanatia nguvu na hamasa katika kanisa, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo mimi nimetoka katika Ukristo. Ndoto yangu wallahi, najisikiaga fahari sana napoona na utangaza Uislamu. Ndio maana anashangaga kwamba mtu ambaye amezaliwa baba ni Muislamu, mama ni Muislamu, bado analeta na kritike katika haya ambayo tunayoyafanya. She, inauma kwamba umetoka katika Ukristo umeingia, hawa Waislamu ndio wangekupokea, hawa Waislamu ndio wangekusapoti, hawa Waislamu ndio wangekuonesha njia, hawa tena wanakuangamiza shehe, wanakuonyesha kama ufai, huyu sijui hivi.
Allah amsamehe.
Lakini yote haya tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na dada zangu wawili shehe, mmoja ni doktere mkubwa kabisa pale Bujumbura katika hospitali ya Roi Khaled, na anatumika na katika hospitali ya Buyengero.
Insha Allah jalla jalaluhu.
Dada yangu ambaye ni mganga shehe, lakini mimi sisemeshani naye kwa ajili ya Uislamu kabisa, sisemeshani naye kwa ajili ya Uislamu. Na dada yangu wa pili na yeye alikuwa ni Muislamu, amefikisha miaka 25 ameritadi, akasema narudi katika dini ya baba ambayo ni dini ya Ukatolika. Kazi ikakuwa kimbembe kwa Hamza, na yeye atarudi. Lakini mimi nikasema katika maisha yangu siwezi nikarudi katika Ukristo au Ukatolika.
Allahu Akbar.
Ndoto yangu mimi ni utumikie Uislamu. Sasa lakini tazama hii historia, mtu aliyotoka katika Ukristo leo anasimama na wewe anaipaza Al Huda TV, anamtangaza Allah tabaraka wa taala.
Jalla jalaluhu.
She, sio kazi rahisi. Kwa hiyo mimi ukiangalia babangu mkubwa Mkristo, babangu mdogo Mkristo, yani ile familia yote ya baba yote wote ni Wakristo, na wengi hatusemeshani nao. Kwa ajili ya nini? Huyu tu Hamza kwa nini amechukua? Mimi nilikuwa naitwa jina la Kikristo ambao mara nyingi wasipendi kulisema. Mimi nilikuwa naitwa Polo Sheikh. Yaani hata ile Hamza nimepanga mimi. Hajapanga mama, hajapanga shangazi wala mtu, mimi mwenyewe.
Ulilichagua baada ya kusilimu
Mimi baada ya kusilimu nikaanza rasmi nikasema mna habari, mimi nitakuwa naitwa Hamza.
na limekupendeza kweli kweli.
Na mimi ndo nimeenda kumwambia mama, nikamwambia mama mimi naitwa Hamza. Lakini tazama huyo Hamza nimeenda kufata Swahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Hamza analipambania Uislamu kwa nafasi iliyokuwa kubwa sana. Sasa tazama, mimi niliosoma nao wanafahamu. Mimi nimesoma Boston bana. Kwanza nimesoma Yagamkama, mimi nimesomeshwa na Wakristo. Nimeanzia Yagamkama pale Gite, barabara ya 20 pale Bubanza, ndio mimi nimeanza pale somo la kwanza mpaka la sita. Nikatoka pale nikaenda Boston. Boston nimesoma pale mpaka la 10. Pote nilikuwa naitwa Polo, Mahane Polo. Mpaka somo la 11 ndo nalitoa Polo nalileta Hamza.
Kwa Hamza
Mimi unganisha mtu somo la 11 tayari ni mtu mzima huyu, ndo naanza kuitwa Hamza.
mtu mzima amejielewa.
Hii Hamza mpaka imekuja kuifunika hii Polo. Ni kazi kubwa sana ambayo nimeifanya. Nimeingia kwenye mihadhara, nimefanya makubwa. Uzuri Biblia mimi nimeisoma tena vya kutosha, Biblia nimeisoma. Na mimi namuomba Allah tabaraka wa taala anijalie katika haya ambayo nayafanya.
Amin, amin.
Masikitiko yangu wallahi ni kwa Waislamu kuona watu ambao ndio tungeshikamana, ndio tungebebana, tuutangaze Uislamu. Mimi leo nainua kituo internat ya waingia dini. Kuna mtu pale ni shekhe, ana madigrii ya elimu, ana misahafu umeanguka kichwani, ana masters na masters, lakini bado kuiacha athari katika Uislamu.
Allah afanye wepesi.
Ile internat inshallah mimi nitakuja kuikamilisha, na mimi namuomba Mungu ajalie dada zangu awawekee wepesi na wao pia waweze kuona nuru ya Uislamu.
Amin, amin. Kuvuga menshi kwa kuyamara na kuunga chumvi sio nyingi, sio utamu wa chakula. Nadhani mmepata kusikia historia fupi ambayo ya ndugu yetu Alhabibi Hamza Mahane. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika yale ambayo anafikiria kuyafanya na hapo baadaye. Mpaka sasa hatuna la ziada, ambako muda mchache atakuwa kwenye ndege kuelekea Melchior Ndadaye. Tunawatakia safari njema na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watazamaji wote wa Al Huda TV Burundi. Bigirama kutoka Cape Town kwa niaba ya Al Muzdalifa TV.
Alhuda yetu njema, kwanza tuna kupongeza kiongozi Bwana Hamza kutupa huyu mwangaza.
Yatukumbusha ya kheri, kutuondoa gizani na kutukataza shari, tuishi kwa ihsani.
Islamu wa Burundi wanufaika na Alhuda. Islamu wa Burundi wanufaika na Alhuda.
Pongezi kwa Alhuda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda na tuongoza salama. Pongezi kwa Alhuda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda na tuongoza salama.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.